Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صل اللهم وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والذين اهتدوا بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Amin, amin. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ndiye pekee afaaye kuhimidiwa na kusifiwa kwa sifa zote njema, na kumwomba atusameh, na kumwomba atusaidie, na kumwomba tuongoe, na kumwomba tukinge na shari nafsi zetu na udhaifu na ubovu wa amali zetu. Hakika yule yote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamuongoa, basi hapana yote ambaye ataweza kumpotoa, na yule yote ambaye atakayepotoka, basi hapana yote ambaye ataweza kumungoa isipokuwa Allah. Na kushuhudia kwamba Allah hana mshirika, na kushuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake, ni mja wake, bali ni kiongozi wetu, ni mwalimu wetu, ni kigezo chetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe rehma na amani yeye na familia yake na masahaba zake na wafuasi wake na vipenzi vyake na wale wote ambao watafuata mwenendo wake katika masala mazima ya faradhi na ya sunna, na akatosheka na mafundisho yake mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika hao. Amin, amin. Rabbana ighfir lana warhamna waliwalidina وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. Tunamwomba Allah Mola wetu mlezi atusameh na turehemu sisi na wazazi wetu wawili, na waumini wa kike na waumini wa kiume, na Waislamu wa kike na Waislamu wa kiume, waliokuwa hai na waliokuwa makufa. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma, allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Tunamwomba Allah atuzidishie elimu na tuzuku fahamu, atuelimishe na tufaa na tufae kwa yale ambayo anatuelimisha. Yani kila mmoja wetu lile ambalo amelifahamu, amelijua, ameelimika nayo, basi aweze kulifata na kulitekeleza ipasavyo. Na vile vile kila mmoja baada ya kuelimika, ima amfundishe mwenzake au mlinganie au mfahamishe au amsomeshe kiasi cha uwezo wake ambao amefahamu na Allah amemjalia. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunaendelea katika kunukuu tafsiri ya kitabu hichi kitukufu katika ardhi hii, nacho ni Qur'an Karim. Tuko katika juzuu ya pili aya 187. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Allahu a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Tukianza na maana ya maneno ya aya, anasema uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum. Uhilla lakum, mmehalalishiwa nyie, lailata siyami, usiku wa funga, arrafathu ila nisaikum, kustarehe au kuwaingilia wake zenu. Arrafathu ila nisaikum, yani kuwaingilia au kustarehe nao wake zenu. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, wao ni vazi kwenu na nyinyi ni vazi kwao. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, Allah anajua kwamba mlikuwa mnazikhini nafsi zenu. Fataba alaikum wa afa ankum, akakubali toba zenu na akakufutieni madhambi yenu. Falana bashiruhunna, na kuanzia sasa hivi basi starehe nao Waingilieni, wafanyeni nao tendo la ndoa. Wabtaghu ma kataba Allahu lakum, natakeni yale ambayo Allah amekufardhishieni kwenu nyinyi. Wakulu washrabu, na kuleni na kunyweni, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadi min alkhayti alaswadi, mpaka utopobainika ule uzi mweupe kutoka kwenye uzi mweusi. Thumma atimu siyam ila llaili, halafu au kisha funga, kamilisheni funga mpaka usiku. Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajidi, wala msistarehe nao au msitake kustarehe nao na nyinyi mko katika itikafu katika misikiti. Wa antum akifuna fil masajid, na nyinyi mko katika itikafu katika misikiti. Tilka hududullahi fala takrabuha, hiyo ni mipaka ya Allah, basi msikurubie. Kadhalika yubayinu Allahu ayatihi, hivyo ndivyo Allah anazobainisha aya zake, linnasi, kwa watu, la'allahum yattaqun, ili waweze kuwa wacha Mungu au waweze kuwa na takwa au wafanye ucha Mungu. Hii ni maana ya maneno. Tukija sharhi ya aya hii na sababu nuzul ya aya hii. Uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum, mmehalalishiwa usiku wa funga kustarehe au kuingilia au kufanya tendo la ndoa na wake zenu. Anasema Ibn Kathiri katika tafsiri yake, hadhihi rukhsa min Allahi ta'ala lilmuslimin, hii ni ruhusa ya Allah kwa Waislamu. Warafaa lima kana alayhi al-amru fi ibtidai al-islami, na akaondosha yale ambayo ilikuwa mwanzo amri za mwanzo katika mwanzo wa Uislamu. Fa innahu, hakika ilikuwa idha aftara ahaduhum, alikuwa mmoja kisha kufuturu, inma yuhillu lahu alqu idha aftara ahaduhum, mmoja kisha futuru, inma yahillu lahu al-akla والشرب والجماع إلى صلاة الليل، إلى صلاة العشاء. Inamhalalikia yeye mtu kula na kunywa na kustarehe na mke wake mpaka wakati wa sala ya Isha, au yanamu kabla dhalik, au ikiwa talala kabla hapo. Famata nama, na pale ambapo talala, au salla al-isha, au shasali isha, hurima alayhi at-ta'amu wash-sharabu wajimau ila lailati alqabila, basi inamharamikia yeye kula na kunywa na kustarehe na mke wake mpaka usiku wa pili baada ya kuftari. Kwa maana ilikuwa mwanzo kwamba mtu akisha kuftari basi anaweza kula na kunywa na kustarehe na mke wake mpaka kuingia kwa Isha. Ikiwa atalala kabla hapo, basi hawezi tena kula na kunywa na kustarehe na mke wake, au kisha kusali Isha. Ilikuwa mwanzo ni hivyo. Fawajadu min dhalika mashaqqa kabira, wakapata yani Waislamu kutokana na hayo mashaka makubwa sana. Warafadhu huna huwa jimaa, na rafadhu huna inakusudiwa kama yeye kumwingilia mtu mkewe, yani kustarehe na mkewe. Qala Ibn Abbas wa Ata'u wa Mujahid wa Sa'id bin Jubair wa Tawus wa Salim bin Abdullah wa Amr bin Dinar wal Hasan wa Qatada wa Zuhri wa Dhahak wa Ibrahim an-Nakhi wa Sudi wa Ata'u al-Khurasani wa Muqabil bin Hibban. Neno jimaa wote waliotaja hawa, neno rafadhu wote waliotaja hawa wamekubaliana katika tafsiri kwamba hapa linakusudiwa ni kumwingilia. Kama walivyosema rafdhu katika lugha nyingine inaweza kuwa ni maovu, lakini hapa inakusudiwa neno rafdhu ni kumwingilia. Rafdhu inakusudiwa nyingine katika lugha ya Kiarabu, katika sehemu nyingine inakusudiwa ni maovu, lakini hapa inakusudiwa ni mtu kumwingilia mkewe au kustarehe naye. Halafu tutakuja neno akasema qauluhu, na neno la Allah subhanahu wa ta'ala au maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, Wao wanawake ni nguo kwenu na nyinyi nguo kwenu. Inakusudiwa nini? Amesema Ibn Abbas na Mujahid wa Sa'id bin Jubair wa Hasan Basri wa Qatada wa Sudiyi wa Muqatil bin Hayyan, yani hunna sakana lakum wa antum sakanu lahunna, wao ni kitulizo kwenu na nyinyi ni kitulizo kwao, yani tranquility. Hapana kitu kikubwa sana katika maisha. Kama kitulizo gani? Kitulizo kina maana mbili. Kitulizo kwa maana kwamba mtu unapokuwa na hamu za kijinsia za kutaka kustarehe, basi una kitulizo ndani ya nyumba chako chaweza kwenda kutuliza kuliko ni kwenda kufanya zina. Hapa ni maana moja. Maana ya pili kwamba mke ni kitulizo ndani ya nyumba kwa mambo mengi, kitulizo al-aqli wal-jismi, vile vile al-jasadi, kama kitulizo cha akili na vile vile cha mwili, kama alivyosema Imam Malik, jannatul insani fi dunya baituhu, pepo ya mtu katika dunia hii ni nyumba yake. Hakusudii kwamba nyumba kama ni nyumba tu yenye madirisha mazuri na milango mizuri na mazulia mazuri na makochi mazuri, la, anakusudia yote hayo, lakini vile vile ndani mule mle anaoishi na wewe, anakaa katika njia gani? Je, anakaa katika kukutuliza au inakuwa ni tafrani lakini ndani ya nyumba? Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum litaskunu ilayha, na katika ushahidi wa kuweko Allah subhanahu wa ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, kukumbieni kutoka nafsi zenu wenyewe, yani sio katika majini wala sio katika malaika, min jinsi bani Adam, kutokana na jinsia bani Adam. Utasikia kuna watu, baadhi ya watu wanasema sijui kawa jini, sijui hawezi kuolewa kwa sababu ana mwanamume kijini, sijui hawezi kuoa kwa sababu ana mke kijini. Huwezi kusikia hata siku moja kwamba kuna mtoto nusu jini nusu binadamu, usikii. Haya ni khurafati, ni maneno tu. Wale maumbile yao tofauti kabisa. Wao wameumbwa na moto na sisi tumeumbwa na udongo. Wao wanaweza kubadilika katika hali tofauti, sisi hatuwezi kubadilika. Kwa hivyo ndio hivi hivi. Sasa ile jimaa, ile kustarehe, kuingiliana kutakuwa vipi baina mtu na jini? Ni maneno ambayo hayako sawa. Maneno yako sawa ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa min ayatihi. Aya kama ulivyosema maana ishara, aya tulivyosema ni maana hizi verse za Qur'an, aya ambazo ziko kama ilivyokuja katika aya hii, mwisho wa aya akasema yubayyinu Allahu ayatihi, anazibainisha aya zake, ni aya hizi za Qur'an, verses kwa Kiingereza, na aya vile vile kwa maana ushahidi wa kuweko Allah. Katika sura Rum hapa alitaja wa min ayatihi, na kuweka ushahidi wa kuweko kwa Allah, an khalaqa lakum min anfusikum, kukumbieni kutokana na jinsia yenu nyewe, kama tafsiriwa katika tafsiri nyingi, mimi katika tafsiri Muyassar ya Sheikh Abdul Rahman, kwa min jinsikum min bani Adam min anfusikum, min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, pairs, uwili, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu.